Naam, tena tumeweza kukutana na waombolezaji wenzetu ambao wanamkumbuka kwa mwingi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano. Kwanza anko, mambo vipi?
Safi kaka, hali vipi?
Salama kabisa. Taarifa za msiba wa Dr. John Magufuli ulizipata ukiwa wapi?
Mi bwana, taarifa za msiba wa John Pombe Magufuli zimenikuta nikiwa Dar es Salaam, sababu nilikuwa katika harakati zangu za kimaisha. Nafikiri nilikuwa nasikiliza kituo kimoja cha redio, ghafla nikasikia kwamba yani kituo kikabadilisha tu yani ule mziki, nikaona unapigwa wa gospel wakati sio kawaida, unaona ni kama maombolezo. Kwanza nikastuka, nikasema hii kitu gani tena? Nikajaribu kupigia jamaa yangu ambaye yuko hapo hapo Dar es Salaam, bana, vipi, mbona vituo vimebadilisha, kuna nini? Vimebadilisha nyimbo wakati tunasikiliza nyimbo ambazo tunazielewa sisi, afu ghafla kwanza ni kitu ambacho sielewi. Kwanza nikawa nimetaharuki kidogo, naona. Baada ya hapo jamaa mwenzangu akaniambia, bwana, sijaelewa na mimi, hata mimi huku kuna redio moja nasikiliza, kuna kitu kimenichanganya mpaka saizi, hata hii redio yangu nayosikiliza, yani kwa ufupi imepiga nyimbo tofauti, sielewi hata mimi. Sasa nikajaribu ghafla nikawasha data. Katika kuwasha data kuna rafiki yangu mmoja ambaye yuko Kenya, akawa amenitumia message WhatsApp, ananiambia poleni, mzee ameaga. Nikastuka kwanza, mzee ameaga? Katika ile na taharuki, mzee kaaga huyu serious au ni nini? Sasa ghafla hapo mama watu wanaweka status mara RIP mzee, ndio na mimi nikawa sasa nikapata mwanga when lisemalo lipo, huyu jamaa alichonitumia ina maana ni kitu ambacho ni sahihi. Ina maana hawezi kunitumia tu kwamba mtu hakuna utani wa hivyo, sawa na ingawa ilikuwa ni tetesi kwamba mjomba Magufuli anaumwa anaumwa anaumwa, lakini kitu ambacho tulikuwa hatuna imani nacho. Sawa, anaumwa ndio, lakini unasubiri taarifa rasmi kutoka kwa serikali. Hatuwezi kuafiki tu kwamba ndio anaumwa, sawa, kila mtu kukachukulia kwamba anaumwa. Kwa kweli ilinishtua kwa ufupi yani.
Sawa kabisa. Na ukiwa kama kijana, natumaini umeviona vingi alivyovifanya Anko hayati Magufuli, na ni kipi ambacho wewe hutakisahau umekifanya hususan kwenye jiji lako hili la Mwanza ukiwa kama mkazi wa Mwanza?
Mi kwa kweli nikizungumzia kuhusu hayati Magufuli, kwa vitu alivyonifanyia ndani ya jiji langu la Mwanza vipo, na kila mtu ana mabaya yake, ana uzuri wake. Hakuna mtu ambaye akapendwa na kila mtu na hakuna mtu ambaye akachukiwa na kila mtu. Unaona, kwa alivyonifanyia mimi, kwanza anaona daraja la Busisi kwanza yani kitu ambacho nakiwazia kitaendelea, yani kwa sababu Rais Magufuli aliacha katika misingi inayoendelea na kazi inaendelea. Ninachoomba tu mama yetu rais mpya wa awamu ya sita asitusahau tu katika hili daraja letu, tuendelee kujivunia, tukumbuke kwamba daraja hili limeachwa na hayati Magufuli. Unaona?
Ndio, na kama nilivyosema hapo awali kwamba wewe ni kijana na nafikiri pia upo kwenye masuala ya michezo huko. Je, kwenye upande wa michezo napo pia unaona Dr. Magufuli hayati aliweza kuitendea haki sekta hiyo?
Kwa ufupi, upande wa sekta ya michezo Dr. Magufuli amejitahidi kadri ya uwezo wake. Na sema tu kwa sababu ndio hivyo Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, lakini nilikuwa na matumaini kwamba angeendelea zaidi ya pale. Yani amejitahidi, kaonyesha ushirikiano kwenye michezo. Nafikiri kuna watu walishapita katika uongozi uliopita, ndiyo yapo mazuri yao waliofanya, ndiyo yapo mabaya waliofanya, lakini Magufuli kama Magufuli katuonyesha kwamba nchi yetu sisi kwamba ni tajiri. Ndio maana kwenye michezo kabezi kwenye michezo, yani kila sekta alikuwa anajaribu kubezi. Kwa wanyonge yupo, kwa matajiri, matajiri alikuwa ni matajiri rafiki zake, kikubwa uendane na kasi yake, kama kulipa kodi. Unaona, ukishalipa kodi unakuwa ni rafiki yake, lakini ikiwa kwamba mjanja mjanja ndio utamchukia hayati Magufuli.
Umezungumzia suala la wanyonge na wengi wamelizungumzia hilo suala la wanyonge na wakisema kwamba alikuwa ni rais wa wanyonge. Unafikiria nidhamu aliyoiacha serikalini inaweza kuendelea?
Kiukweli niseme kutoka moyoni mwangu, nisiwe mnafiki, nisije nikasema kwamba itaendelea au haitaendelea. Sasa kuendelea kwake inategemea na rais ambaye amekaimu hiyo nafasi, kama atakuwa na yeye kwenye mwendo huo wa Dr. Magufuli, nafikiri inaweza ikaendelea nidhamu hiyo, maana nidhamu ya Dr. Magufuli kweli tumeiona. Hata mtu wa chini akiingia ofisini anahudumiwa pasipo kupepesa macho bana, mpeni huduma asikilizwe. Yani kwa ufupi tulikuwa tunasikilizwa, unajisikia amani kweli kwamba niko katika nchi yangu mimi Mtanzania, kweli natakiwa nifanye nini? Nihudumiwe.
Na ukipewa nafasi ya kumzungumzia ama kumtambulisha hayati Magufuli kwa maneno matatu utamtaja vipi?
Yani nikiambiwa nimtaje kwa mambo matatu.
Ndio.
Moja, tamtaja kwanza ni shujaa, jasiri na mchapakazi. Ndio mambo muhimu ambayo alituonyesha sisi wa Tanzania.
Lakini pia kuna suala la kujitegemea kwa Watanzania hususan katika miradi yake ambayo kwa akifanya alikuwa hahusishi sana mikopo kutoka nje, alikuwa anahusisha mikopo kutoka ndani. Swala kama hili hapo unafikiria je, lilikuwa lina uwezo wa kutambulisha Afrika kwa ujumla nje ya bara la Afrika kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vyetu wenyewe bila kutegemea wazungu?
Ndiyo, kwa sababu hata wakati anaingia madarakani anatuambia kwamba sisi Tanzania ni tajiri, hakuna aliyeamini hilo. Tumekuja kuamini baada ya miradi kufumuka kwa pesa yetu, kwa sababu Magufuli alikuwa anaelezea kwamba pesa hii nimekopa, pesa hii tunafanya kwa pesa ya ndani. Angalia hizo flyover Dar es Salaam zimejengwa, nafikiri ni kwa pesa yetu kama sikosei, ya ndani hapa hapa. Kwa hiyo inatuonyesha wazi kwamba ina maana kweli kumbe nchi yetu ni tajiri, lakini tulikuwa hatujui, na Watanzania wa chini wengi tulikuwa hatuelewi kwamba sisi nchi yetu ni tajiri, na kwamba kitu hichi tutaelewa. Tumekuja kujua baada ya kwenye uongozi wake, kwa sababu mambo mengi anayaweka wazi. Umeona? Anayaweka wazi na sisi wa hali ya chini tunaelewa kweli, kumbe na hili inawezekana. Ndio kama hivyo.
Na sasa kumbe tukitaka kumtaja Rais Magufuli tunaweza tukasema kama yeye alikuwa si rais wa maneno bali alikuwa ni rais wa vitendo sana.
Yaani ndugu mtangazaji au ndugu mwandishi, yani ukisema kwamba ni rais wa vitendo, yani haujakosea, na ndio inatakiwa msimamo wako uwe hapo hapo kwamba ni rais wa vitendo, sio maneno. Yani ni mtekelezaji, anatekeleza na watu mnaona kitu inakuwa wazi, sio kitu ya kujificha ficha. Unasikia? Nafikiri hakuna kiongozi ambaye anaweza akapata ushujaa wa kuvunja. Nafikiri kuna ule mkataba ambao tulisainishwa wa miaka 100, unaona ambapo yani hiyo wanatumia ni vizazi na vizazi, tuseme hiyo miaka 100 ni karne, unaona hakuna kiongozi mwenye ujasiri ule wa kwenda kuvunja ule mkataba. Ina maana kiongozi ambaye atathubutu kuvunja ule mkataba kwanza atajifikiria mara mbili mbili, lakini Anko Magufuli kaamua yeye kama yeye na serikali yake kwamba mkataba wa miaka 100, je, una manufaa gani katika kwetu sisi wa Tanzania? Akaona hii haina manufaa kwa Watanzania, na ndio maana kaamua sasa kuuvunje yeye kama yeye, japokuwa baadhi ya watu walisema oh, huyu kavunja mkataba huu itatuletea shida, lakini angalia chuma kimesimama. Chuma kilisimamia msimamo wake. Ni sawa na mwanaume ndani ya familia. Unajua ndani ya familia ukiwa baba wa familia inatakiwa uwe na maamuzi ambayo ni sahihi. Sio leo ndani ya familia unasema hiki, kesho umesema hiki, kesho kutwa umesema hiki, tayari hata familia ni rahisi kuyumba.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania wenzako ambao kwa hivi sasa tupo siku ya 7 kati ya zile 21 za maombolezo.
Neno langu kwa Watanzania, yani kwa ufupi tuwe kwamba tuwe na uvumilivu. Imeshatokea, kazi yake Mola haina makosa. Unaona, ishatokea, tumempoteza mzee. Kweli tunajua alikuwa ni shujaa na alikuwa ni mchapakazi. Kwa sasa kwa hao machinga nini, watu wadogo wadogo kama hivyo, tuwe wavumilivu.
Tumpe nafasi rais aliyepo, tuone watu wasimbeze mama, wasimbeze kabisa mama. Inaweza kuwa kwa sababu njia ameshaiona na mwenendo wa hayati ameuona. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kupita pale pale ndani ya hiyo miaka 5 iliyofanyika hapo nyuma. Hii mitano yeye nafikiri inaweza ikawa kwake ni mteremko. Tusimbeze sana mama, kwa sababu watu nafikiri kuna baadhi ya watu wanasema kwamba je, mama ataweza? Kuna mtu akuvaa viatu vya hayati Magufuli? Mama ana uwezo wa kuvivaa kwa sababu yuko serikalini na ndio rais wetu. Tutake tusitake, ndio rais wetu. Unaona, watasema watu maneno, kila mtu atasema la kwake. Kama nirudia kauli yangu ya kwanza kwamba huwezi ukapendwa na wote. Huwezi ukapendwa na wote. Kinachopendwa na wote ni pesa tu. Hakuna anayechukia pesa. Hata mtoto leo mdogo akishafikisha miaka 2 ukimpa pesa hivi 200 ukamnyang'anya, nafikiri vumbi litatimka. Kwa hiyo huwezi ukapendwa na wote. Naomba niseme hicho. Tumpe tu faraja mama yetu, Mama Samia, kwa ajili ya kutuongoza kama alivyotuongoza hayati Magufuli.
Na uvumilivu na ustamilivu ndio kitu muhimu kama anavyosema hapa ndugu yetu ambaye pia ni mwombolezaji mwenzetu. Leo ni siku ya 7 kati ya zile 21 za maombolezo tangu pale ilipotangazwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, Afrika nzima ilizizima mara baada ya kuondokewa na shujaa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.